Pendwa sana naibu wa Baba Askofu Padre Deogratias Matika, Mheshimiwa nampenda sana mwenyekiti UMAWATA Padre Sirito, Mheshimiwa nampenda sana Padre kiongozi katika parokia hii teule ya Huruma ya Mungu Kitasha, Padre Richard Munishi pamoja na wakili wake. Itifaki ikiwa imezingatiwa, wapendwa sana na waheshimiwa mapadre, watawa, mafrateri, wazazi wangu pamoja na taifa lote la Mungu tuliokusanyika mahali hapa tukimshukuru Mungu pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Furaha ya macho ni kuona. Naomba nitambulishe hao wafuatao muwaone na kufurahi. Napenda kumtambulisha Mheshimiwa sana naibu wa askofu Padre Deogratias Matika. Baba, tunaomba utusalimu. Basi napenda kumtambulisha sana padre kiongozi na kwa kweli mlezi wangu wa kiroho, na yeye kwa kweli angekuwa mkara leo, lakini yeye ni paroko wangu na pamoja na Father Martin wote ni watoto wake. Baba Richard, naomba usimame utusalimie. Pia bila kumsahau msaidizi wake kabisa padri wetu Richard Matanda. Baba, naomba utupungie. Basi napenda pia kumtambulisha mlezi wangu wa kiroho kule seminarini. Basi baba alikuwa pia wa kiroho, lakini pia kuna wakati alichukua liturujia. Kama kuna mahali nimenani kidogo utanisamehe baba, sijakusaliti. Naomba usimame wao utupungie Padre Maramba, Todatus Maramba. Lakini pia bila kumsahau mwenyekiti wa UMAWATA ambaye kwa kweli namshukuru Mungu kuwa katika urika wa mapadre na ndiye mwenyekiti wao. Baba, naomba usimame, Baba Sirito utupungie. Lakini kuna ambao basi kwa mapenzi yake Mungu nitakuwa nao karibu kufanya kwenye utume na nyumba ambayo nitakwenda kuishi kama padre wa askofuni Padre Evansi. Na usimame baba utusalimie. Basi ningependa kuwatambulisha mapadre kutoka sehemu mbalimbali nilikofanya utume. Naomba wote kwa pamoja tusimame, tuwapungie, mtupungie na kutusalimu. Parokia mbalimbali, kuna parokia hasa uchungaji mkubwa kwa awamu mbili, kuna parokia ya Kibosho kwa namna ya kipekee kabisa. Napenda kumtambulisha Baba Padre Beatus Vumilia ambaye kwa awamu ya kwanza aliandika na stahili kupewa daraja ya ushemasi. Baba, naomba usimame utupungie. Lakini pia kuna Baba Padre Martin Baraka, huyo ambaye niliishi naye kwa kipindi kirefu zaidi na ni awamu ya mwisho ambayo ile barua ambayo ya kupigwa muhuri kabisa, tuliishi vizuri kabisa. Baba, naomba usimame utupungie. Basi mwishoni nitamsimamisha tena kidogo kwa sababu leo amefanya mambo makubwa kabisa, mahubiri mazito ambayo bado nayatafakari ndani ya moyo wangu na nimeyapokea baba, asante sana. Basi kuna mapadre wengine popote pale walipo nimepitia kwao, basi wengine walitamani kufika lakini huenda wakafika hata baadaye, na watambua sana katika mchango wao katika malezi yangu. Lakini pia ipo parokia ya Mawela, nimekaa hapo japo kwa kipindi kifupi, lakini nimefurahia sana kufanya utume na mapadre wasaidizi pale Mawela. Baba Padre Boniface Msarie ambaye pia alikuwa padre wetu kiongozi katika parokia. Baba, naomba usimame utupungie. Asante sana baba. Lakini pia yuko na padre ambaye pia anasaidia pale, ambaye pia tumefanya mazoezi kidogo ya kwenye maadhimisho haya matakatifu. Padre Deogratias Miko, naomba utusalimie baba. Basi kuna na mapadre wazaliwa wa Kitasha wakiongozwa na padre wetu ambaye anatulea na kuendelea kutuvuta, na wao ndio kwa namna moja wanapokuja kusalimia nyumbani tunafurahia utume wao. Mapadre wazaliwa parokia teule ya Kitasha wakiongozwa na Baba Alipenda, naomba tusalimie baba. Lakini pia ningependa pia niwasimamishe parokia ya Keni. Sisi bado ni watoto wa Keni, kwa hiyo kuna mapadre wa parokia ya Keni wote kwa pamoja tusimame tuwapungie na waona.
Wangu alisema kitu hapa wakati Baba Nderumaki ambaye pia tunaendelea kumuombea, yeye alikuja kusali misa hapa wakati natumikia basi, lakini wakati huo paroko alikuwa Padre Festo Tingo. Huyu baba ndo alikuwa paroko. Kwa kweli pengine kama sio yeye naamini labda huenda nisingehamia seminari. Baba, nashukuru sana Baba Festo Tingo, naomba usimame utupungie. Lakini alikuwa na msaidizi wake Padre Sostenes Bahati. Natambua sana mchango wake kwa kuwa wao walikuwa na hudumu katika parokia yake na walikuwa wanafika huku. Basi kwa mapenzi ya Mungu walishirikiana na katika makuzi ya wito wangu. Wapo pia mapadre wote wa jimbo walioko hapa. Natambua uwepo mapadre wa jimbo na mashirika na mapadre wote kwa pamoja isipokuwa mapadre pacha. Naomba tusimame tuwapungie waamini. Lakini mtaniwia radhi kidogo, baba Padre Materu alikuwa pia paroko, alipokea hapa. Alipokuta hapa nikiwa katika uchungaji mkubwa, nakumbuka basi wakati ule asubuhi asubuhi tunatumikia, alikuwa ananitia moyo pia sana. Baba Materu, naomba usimame utupungie baba. Asante sana baba. Basi natambua uwepo wa watawa wote, naona wengine wametoka katika zile parokia ambazo nilipita uchungaji, ikiwemo parokia ya Kibosho, yupo Sister Vivian ambaye pia anahudumu pale hospitalini, ameandamana pia na sister mwenzake. Naomba wote kwa pamoja msimame mtupungie. Lakini pia wapo masista wa parokia ya Mawela, ambapo pia nimefanya utume pale, naona wameandamana na mapadre, naomba mtusalimie. Lakini pia wapo masista ambao wameandamana na shangazi yangu ambaye ni Sister Hilda Seria. Naomba msimame mtusalimie. Lakini pia yupo sister mzawa hapa, mzawa wa parokia hii. Basi kama wapo wengine wakiongozwa na Sister Barabara, naomba masista usimame utupungie, na masista wote wazaliwa wa parokia Teule na kule Kenya, wote kwa pamoja mtusalimie. Atanisamehe kama nimetamka jina vibaya, lakini huyu mama anatambua tukiwa nikiwa mtumishi mdogo, basi alikuwa ananiombea sana. Asante sana sister. Natambua uwepo wa viongozi wa serikali na vyombo vya ulinzi na usalama. Naomba msimame mtupungie mikono, ikiwemo OCD na waandamizi wake. Basi natambua uwepo wa wazazi wangu ambao wamenilea na walinisaidia katika kuitikia sauti ya Mungu. Naomba baba na mama msimame mtusalimie. Pia wamekaa na baba zangu wa kiroho, naona pia msimame mtusalimie. Wapo pia kaka na dada pamoja na wenza wao wote kwa pamoja. Natambua uwepo wenu mahali hapa, naomba msimame mtupungie, mtusalimie. Natambua uwepo wa mama wakubwa, baba wadogo, mashangazi, wajomba zangu, mabinamu na ndugu zangu wote kwa pamoja, pamoja na wanaukoo wote wa Seria, Mashanga na Kavishe, kwa pamoja tusimame tuwasalimie waamini. Pia natambua uwepo wa kamati tendaji ya parokia Teule na Kigangoni kule Mwembeni na kituo cha sala Tia. Msimame mtupungie. Natambua uwepo wa walimu wangu kuanzia chekechea, sekondari hadi seminarini katika ngazi zote. Naomba msimame mtusalimie. Asante. Natambua uwepo wa wanadarasa wenzangu ambao tunashirikiana katika furaha na katika shida. Nimewaona hona baadhi wakina Goodluck na wengine wote. Kuanzia, naomba msimame mtupungie wanadarasa wangu kuanzia my classmates.
In a special way, I would like to recognize our guests from Netherlands, Germany, and United States of America. May you please, all of you, stand up and wave the congregation who have gathered here. Mr. Herman and Mrs. Elizabeth, we first met 4 years ago, and it is great joy and blessing to have them with us today. May I kindly ask you to stand once again and wave to the congregation. I thank all my visitors from Europe and the United States of America. We warmly welcome you. Napenda pia kutambua parokia ambayo Baba Askofu ameniambia nitakuwa nashirikiana na mapadri wa pale, lakini pia nitakuwa pia nakaa uaskofuni. Wanaparokia Soweto. Naomba msimame mtusalimie. Karibuni sana Kitasha. Asanteni sana. Napenda pia kuwatambulisha wanaparokia ambao niliwahi kuhudumu kama frateri na kama shemasi. Zipo parokia za Sambarai, Kibosho, Ntirini, Kimanyatu, wote kwa pamoja tusimame tuwasalimie waamini. Pia naona na kutambua mara nyingi namuitaga Gombera, mkuu wa shule ya Wari. Nashukuru sana pia kwa kuja na hawa. Asante sana Mwalimu Luende pamoja na wanakwaya wa Wari, wanafunzi wetu ambao wameimba vizuri katika misa hii wakishirikiana na kwaya ya hapa ambao pia nitaitambulisha. Lakini naomba wanafunzi wa Wari ambapo nilikuwa nahudumia kule kama frateri, msimame mtusalimie. Ya, wako pamoja na walimu wao. Asanteni sana. Asanteni. Napenda pia kuwatambulisha wanakwaya walioshirikiana nao wa hapa. Sasa tunaingia kwa wenyeji sasa. Tunaanza kwanza, tunawapa kwanza wageni siwe? Wanakwaya mmeimba vizuri sana, asanteni sana pamoja na hawa watoto wa Yesu. Asanteni sana. Naomba wanakwaya msimame mtupungie. Naomba pia wapo marafiki zangu waliopo hapa, na kwa kweli naomba wote msimame, lakini leo waona kwa haraka haraka yupo Pulikeria Mashirima, na Eliudi Mangna na wengine wote waliopo hapa. Natambua uwepo wenu, naombeni msimame mtusalimie, mtupungie na kutusalimia. Kuna majirani zangu kule nyumbani na wanajumuiya wote kwa pamoja na majirani zangu, naomba msimame mtupungie. Basi natambua kila uwepo aliyeko hapa, basi namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Naomba ujisikie kabisa nimetambua uwepo wako. Kama sijakutaja labda tu nimesahau, lakini kwa nia njema kabisa kutoka sakafu ya moyo wangu natambua uwepo wako. Basi ningeomba mapadri pacha kwa unyenyekevu mkubwa wajongee hapa altareni waweze kujitambulisha. Watasema majina yao, wametokea wapi, ni padri wa jimbo gani, maanake hapo hapo pia wanadarasa wangu padri pacha ambao wengine wametokea majimbo mengine, wao waliwahi kupadrishwa. Basi utasema umetokea wapi na utume umepangwa wapi. Karibuni sana mababa.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Padre Inyasi Mansweti Mare, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na Edwini ni ndugu yangu, huwa namuitaga anko. Kwa hiyo nimesoma naye seminari kuu Kipalapala, na vile vile alikuwa mlezi wangu kwa sababu kanizidi pia hata umri. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Anko Edwin Seria kwa daraja takatifu ya upadre, japo atambue mimi nimemtangulia. Nilipadrishwa tarehe 4 mwezi wa 7. Paroko na waamini baadhi walikuja kushuhudia. Nashukuru sana Na kwa sasa bado sijapangwa utume, kwa hiyo nasubiria. Na karibuni sana Dar es Salaam.
Mungu ni mwema na kila wakati. Hongereni sana kwa tunda la kanisa, padre mpya. Kwa majina ni Padre Deusdedith Maglori, ni padre wa Jimbo Katoliki la Moshi, mzaliwa wa parokia teule ya Newland. Sio nje ya nchi, ni hapa hapa Tanzania, ipo kwenye miwa kule TPC. Kiutume nimepangwa parokia teule ya Kifuni na baba paroko yuko hapa. Misa yangu ya shukrani nitaadhimisha tarehe 7 mwezi wa 8 Ijumaa. Karibuni sana Newland.
Familia ya Mungu Kristo, tumaini letu. Naitwa Padre Dennis Ajuaye Mungu, ni padri. Mmeshangaa, sio sentensi, ni jina. Ni padri wa Jimbo Katoliki la Moshi. Ninatoka katika parokia ya Bikira Maria Malkia wa Mateso Mandaka. Misa yangu ya shukrani ilikuwa ni jana, na utume nimepangwa parokia ya Mtimhoo.
Wapendwa taifa la Mungu, mimi ni Abel Simon Bahati, padri wa Jimbo Katoliki la Moshi, mzaliwa wa parokia ya Mtakatifu Luka Mwinjili Ushiri. Nimepangwa utume parokia teule ya Mtakatifu Agnes Mweka, na misa yangu ya shukrani ni Ijumaa ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huu. Karibuni nyote na hongereni kwa tunda la kanisa, Padre Edwin.
Kristo, hongereni sana kwa kupata padri mpya Edwin Seria. Kwa majina mimi ni Padre Anatol Master, mzaliwa wa parokia Mtakatifu Karoli Borromeo, Keni, hapo Mamrasa kabisa hapo chini hapo. Misa ya shukrani tutafanya pamoja na padri mwingine hapo tarehe 6 mwezi wa 8 Alhamisi ijayo. Na utume nimepangwa parokia ya Roho Mtakatifu Reha. Asanteni sana.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Padri Primi Shukuru kutoka katika parokia Mtakatifu Katarina wa Siena Mkuu. Kiutume nimepangwa parokia Mtakatifu Antoni wa Padua Kindi. Misa yangu ya shukrani itakuwa ni Jumamosi ijayo tarehe 8 mwezi wa 8. Karibuni nyote.
Taifa la Mungu Kristo, tumaini letu. Ni Padre Ibrahim Tumaini, padre wa Jimbo Katoliki Moshi, ni mzaliwa wa parokia ya Keni, hapo chini hapo. Hongereni sana kumpata padre mpya, Padre Edwin Peter Seria. Tulikuwa naye toka tunaanza kabla hamjagawanywa huku juu. Kwa hiyo tumeanza tangu mwanzo tukiwa wote watatu, na baadaye akapanda juu tukabaki wawili kule chini. Kiutume nimepangwa kama misionari Jimbo Katoliki la Bunda. Karibuni sana jimboni Bunda.
Mimi naitwa Noeli Arbogasti Levalia, ni padri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na mwenyeji wa jimboni Dar es Salaam, ila ni mzaliwa wa parokia Mashati. Hivyo Baba Edwin nimesoma naye kuanzia falsafa na teolojia miaka yote 7. Kwa hiyo hongereni sana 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 kwa padri mpya. Tume hatujapangiwa bado mpaka Jumatatu hii tutapangiwa tarehe 3. Karibuni Mashati na karibuni Dar es Salaam. Mashati tafanya misa yangu tarehe 13 mwezi wa 8.
Karibuni sana.
Asanteni sana mababa. Lakini natambua uwepo wa makatekista ambao wao wanaanza kukuza ile miito kwa chini kabisa, wanakuwa karibu sana na watoto wetu. Makatekista wa parokia hii naomba msimame mtusalimie. Lakini pia natambua uwepo wa wanakitasha wote kwa pamoja msimame mtusalimie. Asanteni sana. Lakini natambua uwepo wa wageni kutoka Dar es Salaam. Kwa kweli wameacha shughuli zao, najua wako wa kutosha kabisa. Kwa pamoja msimame mtusalimie, wakiongozwa ambao walikuwa na kaka yangu Olaf na mwenyekiti wa kamati kule Malamsha. Wote kwa pamoja kutoka Dar es Salaam mtusalimie. Asante sana. Lakini pia natambua uwepo wa kamati ya Rombo ya maandalizi ya upadrisho na misa yangu ya shukrani. Mliopo hapa wanakamati wote, naombeni mtusalimie. Asanteni sana. Naomba kumtambulisha mkara wangu Padre Martin Baraka. Nashukuru sana kwa neno, na umekuwa ni baba yangu, lakini pia umekuwa mshauri wangu mkubwa kabisa. Baba, naomba usimame utusalimie.